Hello my friend, uhali gani mpenzi mfuatiliaji na mdau mkubwa wa chaneli hii? It's me Teacher Sharak once again, tunakutana tena ndani ya chaneli hii, na leo nataka nikupitishe katika mwongozo wa utoaji mikopo ya elimu kwa wanafunzi wa shahada ya awali kwa mwaka 2024-2025. Tunajua mwongozo huu umeshatolewa, lakini wachache wameupitia na kuuelewa. Hivyo nataka nikupitishe kwenye vipengele muhimu upate kuelewa, kujua ni vigezo vipi vitazingatiwa kwa mwaka huu wa utoaji mikopo, wepi wanaotakiwa kuomba mikopo mwaka huu na kwa nini, lakini pia mikopo inaanza kutolewa lini, yani maombi yanaanza kutolewa lini na mwisho wa kutuma maombi ni lini, vipi vitu vya kuzingatia wakati wa kutuma maombi na kadhalika. Hivyo twende pamoja mpaka mwisho wa video hii upate kunielewa zaidi. Sasa tuanze na maelezo muhimu ya kuzingatia kwa wanafunzi wote wanaoomba mikopo hii. Jambo la kwanza na la muhimu la kuzingatia ni kwamba number 1, unapaswa kusoma na kufuata taratibu za maombi katika mwongozo wa mwaka wa masomo 2024-2025 ambao mwongozo wenyewe ndio huu. Jambo la pili, kuhakikisha kuwa namba ya mtihani wa kidato cha nne utakayotumia mwombaji katika maombi haya iwe sawasawa na kwenye maombi yako ya mkopo na udahili wa chuo. Namba ya mtihani iwe sawasawa. Namba tatu, waombaji ambao wamefanya mtihani wa kidato cha nne zaidi ya mara moja wahakikishe kwamba wanaorodhesha namba zote za mtihani katika maombi yao. Namba tano, kuhakikisha kuwa nyaraka zote za maombi ya mkopo anazowasilisha muombaji ziwe zimehakikiwa na mamlaka husika. Kwa hiyo nyaraka zote ziwe zimehakikiwa. Kama unaweka cheti cha kuzaliwa, basi hakikisha kimepita RITA na kimekuwa verified. Ndio maana niliwahi kutoa video hakikisha una verify namba yako ya NIDA. Kitu cha pili, kuhakikisha kwamba vyeti vyote vya kuzaliwa, vifo vimethibitishwa na wakala wa usajili, ufilisi ni na udhamini RITA au wakala wa usajili wa mamlaka ya kijamii Zanzibar au afisa aliyeteuliwa kwa ajili ili kuthibitisha uhakiki wa nyaraka hizo. Namba sita, kuhakikisha mwanafunzi waliozaliwa nje ya nchi au wanafunzi ambao wazazi wao wamefariki dunia wakiwa nje ya nchi wanaambatanisha barua za uthibitisho kutoka RITA ama ZCSRA. Hii ni kwa ajili ya watu wa Zanzibar. Namba saba, waombaji wajaze fomu zao kwa ukamilifu na kuzisaini kabla ya kuziwasilisha bodi ya mikopo kwa njia ya mtandao. Namba nane, kwa mwombaji ahakikishe taarifa zake za benki zimejazwa kwa usahihi sana kwenye fomu ya maombi ya mkopo. Taarifa hizo ndizo zitakazotumika kumlipa mwanafunzi mkopo kipindi atakachokuwa masomoni. Hivyo hazitaruhusiwa kubadilishwa bila ya HESLB kujulishwa rasmi. Kwa hiyo hivyo ni vigezo muhimu ambavyo unapaswa kuvizingatia wakati unakwenda kuliendea jambo hili la kuomba mikopo ya bodi ya mikopo. Sasa mwongozo huu umeshatoka, lakini tuangalie mahitaji au hitaji na stahiki. Je, ni watu gani wanaoruhusiwa kufanya maombi haya? Watu gani hawaruhusiwi kabisa kufanya maombi haya? Ili upate kujua sasa unapaswa kuomba au hupaswi kuomba. Hizi ni sifa za jumla. Namba moja, awe Mtanzania mwenye umri usiozidi miaka 35 wakati wa kuomba mkopo. Kwa hiyo asizidi miaka hiyo. Namba mbili, awe amedahiliwa katika taasisi ya elimu ya juu Tanzania yenye ithibati. Namba tatu, awe ameomba mkopo kupitia mfumo wa maombi wa mkopo yani OLAMS. Namba nne, asiwe na kipato kinachotokana na ajira au mkataba serikalini au sekta binafsi. Namba tano, awe amerejesha angalau asilimia 25 ya fedha za mkopo aliyokuwa amekopeshwa awali. Hii itawahusu wanafunzi ambao waliacha au waliachishwa masomo. Kwa hiyo kama ilitokea uliacha masomo lakini ulikuwa mnufaika, basi hakikisha asilimia 25 ya mkopo uliopokea uwe umeshaurejesha.
Lakini pia awe amehitimu elimu ya kidato cha sita, yani ACSEE, au stashahada, yani diploma, ndani ya miaka 5 kati ya mwaka 2020 hadi 2024. Kwa hiyo kama ulimaliza kidato cha sita 2019, hautaruhusiwa kuomba mikopo hii kwa sababu vigezo vinakutoa. Ni sifa za msingi kwa wanufaika wanaoendelea na masomo na wanafunzi wanaoendelea na masomo wanaomba mkopo kwa mara ya kwanza, lazima uwe na sifa zifuatazo. Moja, awe amefaulu mtihani wa kumwezesha kuendelea na mwaka wa masomo unaofuatia. Mfano, uko mwaka wa kwanza na unakwenda mwaka wa pili, basi ni lazima uhakikishe mtihani wako unaofanya umeufaulu kuingia mwaka wa pili. Kama umefeli au umediscontinue, hautaweza kuomba mkopo kwa namna yeyote na wala hautaweza kupewa kwa sababu utakuwa hauna kigezo cha kuendelea kuwepo chuoni hapo. Namba mbili, kuwa ikiwa anayerejea na masomo baada ya kuahirisha awe amepata barua ya kurejea masomoni, yani resumption letter kutoka taasisi ya elimu ya juu anakosoma. Wapo watu ambao mwaka wa kwanza mambo yalikaa vibaya, kwa hiyo akaamua kupostpone. Basi baada ya kupostpone mwaka unaofuata akaamua kuendelea na masomo. Sasa huwezi kuendelea wala kufanya maombi ya mkopo katika mwaka ulioamua kuendelea kama hautapewa barua ya kuruhusiwa kuendelea na masomo. Kwa hiyo barua hiyo lazima uipate na uiambatanishe kwenye maombi ya mkopo wako. Namba tatu, awe ni mnufaika wa mkopo ambaye hajarudia mwaka wa masomo kwa zaidi ya mara moja katika kipindi cha masomo yake. Namba sita, hutakiwi kuahirisha masomo kwa zaidi ya miaka 2 mfululizo katika kipindi cha masomo yake. Ukiahirisha zaidi ya mara mbili unakuwa umekosa vigezo vile vya kuomba mkopo. Kwa hiyo hutakiwi kuahirisha zaidi ya miaka 2. Pia anatakiwa kuwasilisha nambari ya utambulisho ya taifa NIN na namba ya usajili kabla ya kuwekewa fedha katika mwaka wa tatu wa masomo kupitia akaunti yake binafsi, yaani SIPA. Sasa nyaraka za kuambatanisha kwenye maombi ya mkopo. Vitu muhimu vya kuambatanisha ni kwamba cheti cha kuzaliwa kilichothibitishwa na mamlaka husika ambayo inaweza kuwa mamlaka ya Zanzibar au mamlaka ya Tanzania bara ambayo ni RITA. Lakini pia vyeti vya vifo vinavyothibitisha uyatima kutoka mamlaka husika ambao ni ya Zanzibar ni ZCSRA au RITA kwa Tanzania bara. Fomu ya kuthibitisha ulemavu wa mwombaji ambao ni SDF1 inayoidhinishwa na mganga mkuu wa wilaya DMO au mganga mkuu wa mkoa RMO. Lakini pia fomu ya uthibitisho wa ulemavu wa wazazi wa mwombaji ambayo inaitwa PDF2 ambayo pia inakuwa imethibitishwa na mganga mkuu wa wilaya DMO au mganga mkuu wa mkoa RMO. Lakini pia fomu nyingine ni namba ya mnufaika wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Lakini pia kama ulelewa katika kituo cha watoto yatima, huwa kuna fomu inaitwa fomu ya kituo cha kulelea watoto yatima SOCF kuanzia utotoni hadi hatua ya kudahiliwa katika chuo cha elimu ya juu. Kwa hiyo kama ulipita katika mazingira haya, hakikisha unaambatanisha fomu hii, kwani itakuongezea kigezo, itakuongezea nafasi ya wewe kupata mkopo huu. Mwisho kabisa ni barua kutoka RITA ama ZCSRA ambayo inathibitisha taarifa za kuzaliwa kwa waombaji waliozaliwa nje ya nchi. Waombaji ambao mzazi ama wazazi wao walifariki nje ya nchi wanapaswa pia kupata barua kutoka RITA ama ZCSRA ili kuthibitisha taarifa iliyotolewa. Kwa hiyo kama ulipata msiba wa mzazi kwa namna yoyote, aidha ulizaliwa nje ya nchi, basi unapaswa kuwa na barua kutoka RITA itakayothibitisha ukweli wa tukio hilo. Mambo ni mengi lakini katika video hii niishie hapo katika kukujulisha vigezo muhimu vya kuzingatia ili uweze kupata mikopo hii kwa ngazi ya degree. Lakini pia nitakuelezea makundi ya programu ambazo zinapewa kipaumbele katika mikopo hii katika video ijayo. Karibu sana, endelea kusubscribe channel hii.